Kuna venye nilikuwa nimesave save hapa na pale. Yeah, and then nikajaribu pia kuangalia kwa marafiki na pale home venye naweza fanya pia nipate the certain amount alikuwa anataka. So ikakuwa hivyo, and then akani process ya
So pesa ngapi ilihitajika uende Myanmar?
Aliniitisha 200,000. Yeah, so akani process ya the documents na process ilikuwa inachukua wiki hapo. Before that nilikuwa nime process ingine, but sasa ilikuwa imechukua muda na mi nilikuwa naendelea like ku suffer more 'cause ile kidogo nilikuwa napata iko inaweza. So kwa approach huyu ikakuwa like yeye yake iko sawa na inachukua wiki 2 hivi. So after one week documents zangu zilikuwa ready na nilikuwa ready kutoka, but sasa singetoka peke yangu. Alikuwa ameniambia ningoje marafiki wengine ambao walikuwa process yao pia ilikuwa imekaribia. So nikangojea pia tena wiki moja. So after 2 weeks ndio akaniintroduce to another guy ambaye yeye ndiye akona hizo connection direct huko Scam City. So akatupeleka airport na kutoka hapo hivyo tukapanda ndege na tukaelekea Thailand, Bangkok. So tulikuwa tunazungumza na this guy kwa certain group alikuwa amefungua, na pia tulikuwa tunazungumza na mwenye alikuwa anaita HR the other side ya Scam City, though sikuwa nimemjua na pia hakuwa ameweka picha, like yeye alikuwa tu ametuambia ni HR. Then kwanzia hapo ndio walikuwa wanachukua picha kila point yenye umefika. So kwanzia airport ndio tulianzia kuchukua picha, unatuma kwa group na confirm umepanda ndege. Then kufika huko hivyo unapata umengojewa na certain individuals ambao wanakusongeza to places tofauti tofauti pale airport, wanakushughulikia haraka. Then unatoka. So process ilikuwa tu very fast. So kufika pale hivyo Bangkok, Thailand, kuna mtu ambaye alikuwa anafaa kutuchukua kutoka hapo kutupeleka mahali ambapo tunafaa kufanya kazi. And then venye tu tulifika tu alikuwa shafika na gari. So akachukua picha tena, pia yeye akachukua bag zetu akaziweka kwa gari and then akatuambia tuingie kwa gari. So si tukiwa kwa gari nilikuwa najua tutapiga kona mbili tatu, tuingie pale ambapo tunafaa kufanyia kazi. Tulikuwa tunajua safari itakuwa ndefu zaidi hapo, maana tulipokuwa pale tukiangalia venye Thailand inakaa, tukingojea tufike, safari iliendelea kuwa refu. So tuli end up kwenda more than 6 hours, kitu ambacho ilifanya nikajiuliza like Bangkok si kubwa hivyo ambayo tuna travel that far. But sasa juu agent mwenye tulikuwa naongea naye hakuwa online sasa. Baadaye nilikuja kugundua ukishafika pale Bangkok, yeye anaenda offline so that usikuwe na unauliza maswali ama ya usijaribu kuinterfere na process. So
Umefika Bangkok, mmewekwa kwa gari sasa. Ndio wewe waamini kwamba mwaenda kwenye kampuni sasa mkaanza kazi. Gari ikaelekea wapi?
Gari ikaelekea, tukatoka hadi kwa city life, tukaanza kuingia ni kama hapa nakaa mashambani mashambani hivi. Then after 6 hours hivi tukafika mahali, this driver, kitu ya kwanza ni hatukuwa tunaelewana lugha. Yeye alikuwa anaongea lugha ya huko, sikuwa naielewa.
Mko watu wangapi kwa gari hiyo lakini?
Tulikuwa watu wa saba ya vijana Ya Wakenya.
Wa Kenya nyote?
But sasa walikuwa wameletwa na agents tofauti.
Tofauti, eh.
Sasa ule mwenye ako na direct connection huko ndio sasa anawakusanya pamoja from different agents. So huyu driver alikuwa anaelewa Kizungu na si hatukuwa tunaelewa nini yake, so tulikuwa na communicate na signs most of the time. Na hiyo pia ni strategy ambayo nilikuja kugundua baadaye walikuwa wanatumia, ndio yani kuavoid nini maswali mengi. Yeah.
Then after 6 hours ndio aka type kwa simu translation like unataka food? Juu wenyewe tulikuwa njaa, tukasema yes, tunataka food. Then aka stop certain restaurant, akanunua chakula, tukakula. But sasa kitu moja ambayo ilinishangaza ni ile venye ako makini na mahali unaenda, place huko. So hata ukielekea choo anakufuata. Yani unaweza notice tu venye ako very keen na wewe. Nikajiuliza, uko na passport yangu kwa gari, siwezi toroka, mbona uko very keen hivyo? So kidogo nika feel kind, nikamsuspect kidogo tu hivi. Ikanimake nika feel uncomfortable. Then after hapo hivyo, again tena tukaendelea kusafiri. Nikajiuliza bado hatufiki. But mimi sasa kitu ilikuwa kwa akili yangu ni ningoje this agent aingie kwa nini, nimuulize safari imekuwa ndefu na kunaendaje.
Ndio muulize ni aje.
So again tena tukakuwa driven off like for 6 hours, a total of 12 hours. So kwa hii 6 hours ya mwisho tulikuwa na stops kama tatu hivi za kujisaidia. So pale hivyo tuko kwa gari tukaingia to a certain road ambayo ilikuwa unaona kama for example ukiendanga zile places za Mandela place kumekakauka. Nikajiuliza, mahali tunaenda kuna kaaje juu tumetoka kwa city life then tumeingia places kama hizi. Barabara ilikuwa refu, then ilikuwa ina mianda na pia hakuna hata manyumba. Yeah, iko inakaa desert desert hivi. Until now mahali ambapo tulifika kwa hoteli fulani ambayo ilikuwa inakaa iko sawa, siwezi kataa nayo. So tukaekwa huko hivyo, then tukaekwa watu wawili wawili kwa room. Then msichana mmoja alikuwa hapo hivyo akapatiwa room yake. Then the driver akatuambia tutakujua kesho through to translation ya Google. So pale hivyo juu nilikuwa na feel kidogo tu simwamini huyu jamaa. Kaambia wale wajango, msee akikugongea pia si unatuambia at least natoka nje.
Najua, ndio ya.
Unaona. So tukalala hapo hivyo kwa hiyo hoteli, though ilikuwa fancy a little bit and kind of I tried to like feel comfortable kidogo. Maybe nikasema labda kuna place tunaelekea ambayo ni mzuri, ni venye tu maybe tuliambiwa ni Bangkok, but unaona.
Ni nje ya Bangkok.
Yeah. So tukalala hapo hivyo, then kazungumza na familia kidogo. Then asubuhi saa 10 hivi certain Chinese guys wakakuja wawili sasa. Walikuwa na two double cabins. And then wakatuweka kwa wakatu split into two. So kila Chinese akachukua wasee wake na wakatu drive off that place again for one hour. Ilikuwa tu a highway and gari ilikuwa on a high speed, so tulienda distance refu sana until now tulifika to a certain point, tukakata tu corner, then tukaingia to a certain place inakaa village. Na hii njia ilikuwa na makona mingi sana, hata ukishukishwa tu hapo hivi uambiwe urudi place umetoka, utakuwa confused.
Hujui utaondoka wapi.
So tulienda kwa hiyo, tulipita kwa hiyo njia for like 30 minutes, hiyo venye tu inamienda tu hivyo, until now tukafika to a certain compound ambayo ilikuwa kubwa, iko walled around. But sasa kitu ilikuwa inashangaza ni haikuwa na building yote ndani, but ilikuwa na certain structure inakaa choo kadogo tu hivi. And then one side ilikuwa trees, so ungeona ni nini iko beyond those trees.
Those trees.
So wale wa Chinese wakashuka gari and then walikuwa on phone calls kila time, but huwezi sikia kitu anaongea juu lugha yao ni tofauti. And then nikajiuliza, hey, inakaa ni kama tumefika mwisho, but sioni ofisi, nyumba.
Yale matumaini na nini kidogo yanaanza kufifia.
Nika feel kauoga kidogo hapo hivyo.
Then kidogo kidogo like kwakatokea washosho wamekula chumvi from those trees, wakakimbia mbio, wakagrab our bags, then wakadisappear to those trees. Hey, ikakuwa weird kabisa. Nikajaribu kuangalia wale Chinese, kwani hamuoni nini na happen hapa hivi, na ni kina nani, na mbona wanakimbia wanachukua bag zetu wanatoka nazo? So wakatusignal tu tuwafuate, na juu nilikuwa na document zangu pale hivyo kwa bag yangu, yeah, singetaka zipotee pia.
Ibidi lazima wafuate.
So mi nikawafuata tu immediately. So kuvuka tu hizo trees to the other side, ndio nikakutana na a big river. Ya kuvuka ilikuwa inahitaji meli ama boat. So tukapata already wale washosho wamepanga bags pale hivyo kwa boat, na kulikuwa na the boat guy hapo hivyo. Then wakadisappear.
Ukarudi kwa msitu.
Yeah. Na wale wa Chinese pia walidisappear, tukuweza kuinteract nao from there tena.
So hamna budi, lazima mpande boti.
Lazima upande boat, so ungoje like ufike mwisho ujue nini inaendelea, juu kurudi place umetoka Ni ngumu na ujui hata njia yenyewe, na uko kwa nchi ya wenyewe, unaona, na agent bado hayuko online, so huwezi muuliza nini inaendelea.
Ni ngumu.
So pale hivyo ukiwa pale kwa maji unavuka ule mto, ndio sasa nikaanza kufeel like, ai, mi yenyewe place niko inakaa niko place mbaya na sielewi nini nafanyika, ama ni mimi ndio naota ama kunaendaje. So tukavukishwa mto and then to the other side now tukakutana na men in uniform. Walikuwa na military attire. Baadaye nilikuja kugundua walikuwa marebels.
Sasa hapo ndo ukagundua kwamba ndo mmeingia Myanmar.
Sikuwa nimejua hii ina connect juu afterwards nilikuja kufuatilia nikagundua story yote.
So hao watu ambao walikuwa kama wanajeshi kwenu, mkiona mlidhani kwamba tuko salama, maanake tuko na maafisa wa ulinzi wa upande wa huku. So wakawapokea alafu wakawapeleka wapi?
So wakatupokea and then wakatuweka tu kwa two double cabin still. And then culture ya kuvuta sigara, bangi ikaanzia hapo hivyo. So pale hivyo kwa gari, unajua mi situmiangi madawa za kulevya, sigara nini, ilikuwa inani affect. Najaribu kusignal this guy, manzee jo, sigara moshi imejaa kwa gari, haelewi.
Huyo hao waliokuwa wamevaa.
Yeah, unajua ni marebels na hiyo ni culture yao. So wakatu drive like for 30 minutes again kwa shamba, akatupeleka hadi mahali kuna certain gate ambayo iko na layers. Hata ukiangalia venye imetengenezwa, imeundwa kwa ajili ya vita, like kupass through ni ngumu sana, si virahisi vile. Then hiyo gate ilikuwa big compound, like imezingirwa na wall na pia iko na tight security. So kufika pale hivyo, wao wakatuacha hapo hivyo, certain guy akatoka huko ndani akatuchukua, akachukua picha. Hizi picha walikuwa wanachukua so that wanatuma like to the next person mwenye anakupokea. Ndio ukifika haupotezi muda na pia hakupatii nafasi ya kufikiria zaidi ama kujiuliza maswali. So those guys pia wakadisappear. Tukaenda na this guy sasa mwenye ametoka huko ndani, akatuingiza huko ndani and then to the first building ambayo sasa ilikuwa ni kama ilikuwa kihall kikubwa hivi, and then iko na ma screens ndani. Na ukiangalia these screens zinaonyesha tu wazi yani kuna tofauti, kuna CCTV tofauti. Yeah. So pale hivyo ndani tukakalishwa sehemu moja, na pia akachukua passport zetu na simu. Then venye walikuwa wamevaa vinyasa na t-shirt, yani walikuwa wanakaa simple, but ukiangalia uso inatisha. So hapo hivyo ndio nili tense ile kabisa. Cause kuna wasichana walikuwa wanaletwa hapo hivyo na mabags, wanawekwa kona moja, mtu mwingine anaingia anawachukua anatoka nao.
Tena wengine wanaletwa wanawekwa kona moja, tena mwingine anachukua, so kama mara tatu hivi. Nikajiuliza ni biashara gani ambayo inafanyika hapa hivi ambayo haikai ni kama
Lakini wakati huo hawajawaambia nyinyi mtafanya nini, ama wewe hujui hasa pale nini kitakachofuata baadaye?
Hakuna kitu naelewa saa hiyo. Najaribu tu kufikiria zaidi, lakini haupati hata jibu.
Network hapo kwa simu yako kila kitu kimepotea.
Once tu umeingia to certain territory after maybe nine, pale hivyo karibu na border, network inapotea.
Naam. So maisha yenu yalibakia, yalimalizikia hapo ama mlitoka tena hapo mkajikuta na ni kazi gani ambazo kwa mafanyisho?
So after hapo hivyo kulikuwa na certain silence ya 20 minutes hivi. Hakuna mtu mwenye anaongelesha mwingine, na venye nilisema kuna time alileta maji akatuwekea hapo hivyo. Basi sasa ile maji juu mimi yenyewe nilikuwa nimetense, mi sikuiguza juu nilifikiria maybe anaweza kuwa ni kakadawa hapo hivyo. Yeah, so nikasema siguzi, wacha tu nitulie mpaka nifike mwisho place naambiwa chenye nimekuja kudo ama place nimekuja kufanya kazi. Na pia nilikuwa nangoja that agent pia ingia online nimuulize maswali mob sana zenye nilikuwa nazo. So tukatolewa hapo asubuhi hivi, a certain Chinese guy akakuja tena, akachukua passport zetu, akatuambia tupige picha nazo hapo hivyo, then akacollect hizo simu, akatuambia tumfuate. So kutoka kwa hii first building tena tukaingia to another gate now.
Same same area.
Yeah, ni kama Nairobi CBD. So ile first building ilikuwa ni security nini ya the entire Nairobi CBD. Sasa tunaingia to juu imegawanywa into like parks. Kuna 1 2 3 shiji nini, yani parks kibao sana na makampuni mob sana. So tukaingia to a certain park sasa specifically, tukaingia tena kwa building ya kwanza pia ilikuwa na security yao tena. So pale hivyo ndio wakatupiga search, thorough search ya bags, nguo, nini. Pia simu wakatu order tuweke passwords, tuangalie kila kitu juu alikuwa anaogopa evidences kwa simu, kama umechukua picha anywhere ama video ama umetuma mali. Pia alikuwa anaangalia hadi WhatsApp kama umechat na nani na nani. So kutoka hapo hivyo tena tukawekwa to two double cabins, tukakuwa driven off na Chinese guys now. So kuingia tu hivi like for 10 minutes hivi ndio nikaanza kuona like expensive vehicles, manyumba mzuri mzuri kiasi, but then nikasema, hey, maybe kuna hope mbele, unaona,
Ile kazi ya customer care kasa ndio huko tunakoelekea.
labda kuna hope huko mbele. So fortunately ikakuwa at place tuliingia ikuwa mbali sana na hapo. Baadaye nilikuja kugundua hii ilikuwa place ya wale matajiri wa hizo scam center ambayo, but wale pale pale watu walikuwa wanafanyia kazi ilikuwa mbaya. So tukaingizwa to a certain hospital, haikuwa professional, pia like ilikuwa tu hivi hivi tu. Then kitu ya kushtua ni daktari alikuwa anavuta sigara, wagonjwa anavuta sigara, yani kila mtu pale hivyo alikuwa anavuta sigara. Yeah, so wakatuchukua damu, which nilikuwa nataka kuresist kidogo, but nikasema, ai, wacha ningojee tu mwishowe nijue nini inaendelea, juu sasa hata ukiresist place huko ni yeah. So baadaye nikuja gundua kumbe walikuwa wanachukua hizo kutest kuangalia kama uko na yale magonjwa makubwa makubwa pale hivyo, juu hawapendi watu wako na hizo magonjwa na usherati huko hivyo iko juu zaidi. So tukatolewa hapo hivyo tukapelekwa sasa to one of the building ambayo ilikuwa na kampuni kaa tatu hivi, to a big hall now, ilikuwa second floor. So pale hivyo ndio nilipata like wasee wako kwa, yani wasee wengi wana work pamoja, then wako na computers, yani every equipment ilikuwa inahitajika, hizo kazi zinafanyika huko. So kitu pia ilikuwa inanishangaza ni hakuwa anaongea na msee yote. Unaona venye unaweza ingia kwa room hivi, Mtu tu like uangalie nani huyo ameingia, unaona, like hakuna msee mwenye ana move, ni pale tu.
Nashughulika na mtu, kila mtu ako busy na laptop yake
Yeah, and then hakuna msee mwenye anaongelesha mwingine hapo kwa hiyo places. So si tukatolewa hapo, tukaingizwa to a certain room now. A certain Indian guy akaingia, yeye ndiye alikuwa manager. Akatuuliza, "Mmekuja kufanya nini?" Ndio nikagundua kumbe pia kila msee alikuwa amekuja na alikuwa ameambiwa amekuja kufanya kazi yake.
tofauti.
Yeah, juu mimi nilikuwa nimekuja kufanya customer service na mwingine alikuwa amekuja kama supermarket attendant, mwingine alikuwa amekuja kama driver, yeah, na mwingine kama mwalimu. Nikajiuliza ni kampuni gani yenye na accommodate wase wote pamoja hivyo. Akacheka, akatoka nje. Then kidogo kidogo certain manager mwenye ako chini yake akatukujia, then akatusplit into two, akatuweka to those tables zenye wase walikuwa wamekaa. And then mimi na timu yangu tulikuwa tumepatiwa certain Ugandan guy, and then the other team walipatiwa certain Kenyan guy. So
Kwa kuna Wakenya pia, kuna wajanja pia hivyo.
yeah, nationalities walikuwa wengi. Kulikuwa na Philippines, Indonesians, hata Chinese wenyewe kwanza ndio walikuwa wengi.
So Ugandan guy akamwambia mnafanya nini?
So
Anaelewa Kiingereza kwa sababu mliongea na Kiingereza Mganda.
yeah, naelewa Kiingereza. So pale hivyo tukaambiwa tuna familiarize kwanza na kazi, tukapatiwa simu tatu za iPhones, kompyuta high end na stuff tu zote zenye zilikuwa zinahitajika. Pia the entire day ilikuwa tu kufamiliarize ourselves na hizo vyombo. And then from there, because mi nilikuwa nategea tu like nipate chance ya kuongea na agent nimuulize, tumesafiri sana, eh.
Unaendaje?
So from there, juu tulikuwa tumefika to the end of kumaliza session ya siku, so venye tu ilisha hivi tukapelekwa place ya kulala. So hapo hivi ndio waliconfiscate ile passport completely na pia simu wakachukua, na wakachukua passwords za simu. So walikuwa na access ya anything kwa simu yako. Like sasa simu ni yako lakini una share na wase wengine. So from there tukapelekwa place na doors, ilikuwa two rooms tudogo, but mnafaa kulala watu kama wanane hivi. Na pia kulikuwa na some structures zinakaa kaa vitanda hivi, but ukitingisha sana inaweza anguka. Then ilikuwa na two thin mattresses zenye zinatoshana na carpet, so hata ukilala pale hivyo mbavu inaguza. Yeah, so hazikuwa fiti vile. So tukaambiwa hapo hivyo ndio tutakuwa na doze. And then tukanunuliwa food hapo hivyo, which ilikuwa ni kama wanatreating wase first time hivyo kwanza, baadaye sasa ndio unajua their true color. So siku ikaisha. Kesho yake tukaingia job kama kawaida. Ikaisha bado. And then jioni sasa ndio nilipata access ya simu, 'cause pale hivi wanapeana simu for 1 hour and 30 minutes a day. Hiyo ni hiyo kampuni yenye ilikuwa juu. Makampuni zingine wanapeana every Saturday 1 hour peke yake, ama every month mara moja. So wakati nilipata ile access, nikaongea na agent, nikamuuliza, "Hey, kumeendaje? Place umenileta si place tuko tumekubaliana, kukoaje?" Unaona? Yeah, then akaniambia, "Tulia tu, ujifunze kwanza kazi, utaelewa venye kunaenda, usikuwe na pressure mob sana." Baadaye nilikuja gundua ni script yenye ambao wanakuanga nayo, like wanakuanga tu wanajua like kucheza na mind yako.
Kama wote ni wamoja tu.
Yeah, wote ni wamoja. So week, tuseme kitu kama siku 3 hivi ndio sasa that guy nilikuja nikamuuliza, "Hey, juu pale hivyo kwa kampuni huruhusiwi kuongea ongea ovyo ovyo na mtu." So ndio nikakuwa na hiyo like, wacha leo niulize msee, kwani tunadu nini? Hii kazi tuna familiarize nayo ni gani? So ndiye akanishow hapo hivi tuna scam wasee, tuna scam wazungu. Hey, nikashtuka kwanza juu hey, mi ni mara ya kwanza nasikia hiyo mambo ya kuscam na si kitu nilikuwa natarajia naweza fanya kwa maisha yangu, na pia sijaibia msee na sijaita yani tamani kuibia msee. So Nikangojea tena bado niongee na agent, na time niliongea naye nikamwambia, manzee, hii environment umenileta na kazi umenileta, to be honest,
Heri ningebaki nyumbani.
yeah, hiyo nayo hapana. So nirudishe tu home, mi nifanye vitu zingine, unaona, juu yenyewe umenidanganya already nini nini. So ako tu pale hivyo, ako positive, we tulia, nataka upate pesa ujijenge nini na nini na nini. Ah, mi nikijaribu kumpressure nikaona ni kama hakuna hope yeye kunisaidia venye nataka, so ikabidi niende kwa manager mwenyewe, kamwambia naje, hey, hii kazi yenye nimeletwa hapa hivi si yenye nilikuwa nimeambiwa, na mimi kusema kweli siko comfortable nayo. Ule manager akaniingiza kwa room ingine hapo hivyo, ndio akaniambia ukweli, sasa kazi ulikuwa umekuja kufanya hapa ni kuscam wazungu na nimekununua, so hakuna kitu utafanya, ni heri ufanye hii kazi ama ulipie. Na ile do alikuwa anaitisha pale hivyo ulipe ndio utoke pale hivyo, ilikuwa an amount of $4,000. Pia uki add up zile wamegharamika nini nini, zinaweza end up to 1 point something M ya Kenya, which at the moment singeweza hata kuraise, hata ningesema na call home ama ya singeweza kuraise juu mi ndio mwenye niko na provide home, so
Ndio unategemewa sasa.
na singeweza kuwapigia pia niwaambie kimeumana.
Hali ni mbaya.
So hata ukiongea nao like uko tu positive, mambo iko sawa, ndio ukijaribu jaribu kuangalia utafanya nini utoke pale hivyo. So venye aliniambia hivyo, nilikuwa na mawazo mob sana, na nikajiuliza nikijaribu kukua mgumu hapa hivi ama kwa kichwa ngumu, naweza end up kulose life yangu venye wasee wanakaa. Hiyo si yani, hiyo maneno ilikuwa tu hivi hivi. So ile kitu nilifanya, nilisema wacha ni try kuadapt hii kazi, cause mi sikuwa naifanya juu ya kupata pesa, nilikuwa naifanya ndio nipate njia ya kutoka pale hivyo juu
So nasema wacha uwe jambazi kwa muda. Yaani lugha ambayo sio nzuri, lakini ndio itakayokusaidia utoke pale, ili wajue tu kwamba umekubali ile kazi yao wakati unatafuta solution.
Juu hakukuwa na option ingine pale hivyo.
Kuelewa kabisa.
Otherwise singerudi mtaa juu pale hivyo any rude guy alikuwa tu ana disappear, na they are inhuman, wata do any like hiyo ni kitu rahisi sana kwao.
So ukafundishwa namna ya kuscam watu.
Yeah, so pale hivyo after wiki nilikuwa nimejua jua hizo venye wanafanya, nika try like kutia bidii kidogo juu kulikuwa na lot of punishment pale hivyo. Hapo ndio ilianza kuwa ngumu zaidi kabisa, as much as nilikuwa najaribu, juu kulikuwa na vitu zinaitwa fines ambayo sijaiona kwa place yote nimefanya kazi before. Vitu ndogo ndogo tu zile like binadamu tu hawezi jizuia kama kuyawn, kujikuna, hufai kuwa una cross legs ukiwa umekaa kwa kiti pale hivyo, umeekelea tu mikono zako kwa kompyuta, hufai kuzitoa hapo hivyo mpaka ile muda ambao unafanya kazi kwa siku ishe. So vitu kama hizo ndogo ndogo walikuwa wanazifine na wanazifine heavily. Unapata for example kama ukipatikana tu umeiona hapo hivyo, wanaweza kupiga faini 3,000 ambayo hapa Kenya ni 6,000 na something huko hivyo. Yeah, and then kuongea na msee kwa kampuni hapo hivyo unapigwa hata 5K, which is almost 20 something k ya Kenya. So nilipigwa pigwa mafines kibao hapo hivyo, and pia kulikuwa na ile ya kila asubuhi lazima muimbe certain specific songs, na ulikuwa unazishout kwa nguvu, like hata kama hujui una sauti ya kuimba, like lazima uziimbe. Walikuwa wanasema unatoa disappointment zako ama like frustration zako, but ile kitu nilikuwa najua pale hivyo walikuwa na praise their god, cause niligundua walikuwa na worship nini, snake. Yeah, pale hivyo walikuwa na worship snake, na that snake ilikuwa everywhere, yani kila place, every product iko pale iko na hiyo snake, every door, every room ilikuwa na hiyo snake. And then usipoimba venye wanataka, wana still wanakupunish.
Na kuna specific postures lazima usimame ukiwa unaziimba hizo nyimbo. Haikuwa comfortable na mimi cause mi ni Mkristo na huwa naomba sana, so kuna tu stuff zenye
Nilikuwa nakwambia usimame ufanye vipi yani postures kama gani?
like kuna venye tu lazima usimame, weke mikono nyuma, uinue kichwa juu, like ukuwe na posture like utashout hiyo ngoma fiti mpaka ufeel like kuna spirit fulani tu yani kimekuingia kwa ule mtu sasa unaweza ibia msee fiti. Yeah. So ikiendelea endelea hivyo, and then the more days zinaendelea, the more punishment inaendelea kwa mob.
Lakini hawanyanyasi ile kuwadhulumu nyinyi wenyewe ama wengine kuweza kudhulumiwa, hawakuwa hawana dhuluma hizo zilikuwepo?
Kulikuwa na public humiliation, like manager tu anaweza toka from nowhere akuslap mbaya sana, anaweza kuja tu from nowhere amekupata ka mistake tu kadogo tu hivi, anaweza hata kupiga teke, like anaweza kuhumiliate mbele ya wasee pale hivyo. Pia kulikuwa na ile punishment ya unaweza ingizwa kwa room ambayo iko na baridi, maybe AC imekuwa tuseme kitu kama 16 and below, place utafeel umesuffer kabisa. Nakumbuka juu mimi mwili yangu na baridi huwa haziingianangi sana. Kuna time nimekuwa msick mbaya sana juu ya hiyo such kind of punishment. Pia kulikuwa na ile ya stima hiyo sasa ukiwa umefika hiyo point, wewe ume make mistake yenye imewakasirisha zaidi. So mi nilikuwa nang'ang'ana sana nisiwahi fika kwa hiyo stima. Hizi zingine zote nimejaribu kuzivumilia, but hiyo stima ndio nilikuwa nang'ang'ana nisipatane nayo kabisa. Pia kuna ile yenye ulikuwa ukipatikana na makosa unapelekwa kwa hao marebos, wanakufinya sana. Kwa ni mwanaume wanakufinya finya nini sehemu nyeti nini nini, like unapanishiwa kabisa to a point like utakuwa forced kuwainamia, yani wewe ni slave kwao, like unaabudu, like yani huwezi piga kitu hadi akikohoa pale hivyo unaitikia mbio sana.
Huwezi pinga chochote. Na tutaka tukirudi tuje tujiulize swali moja. Ulitokaje huko? Maanake safari ya masaa yasiyopungua karibu 15 na hujui njia ya kurudi nyumbani, na umelazimika kufanya kitu ambacho hukipendi kwa sababu ya kulinda uhai wako. Nataka tukirudi tuambie Duncan ulitokaje mahali kama hapo, na baadaye utufunze. Na mkumbuka mtazamaji kwamba Duncan alitafutiwa kwa kuchanga kwa ndugu jamaa na marafiki apate laki zake 2 ili ende zake kazi Bangkok kule Thailand, lakini baadaye safari ndio kama hiyo. Sasa hivi sidhani kama anazihitaji hizo laki 2, kia anahitaji kazi. Yaani mtu kama ataweza kumwajiri kazi sawa, kama hamna tuweze kumtafutia mtaji aanze kazi yake mwenyewe, afanye asukume gurudumu la maisha. Kwa hiyo aliondoka sio kwenda kustarehe, kwenda kutafuta kazi aje asaidie familia yake, lakini alichokipata kule anajutia hata kwenda. Kama amekuja nyumbani, sidhani kwamba ndio mwisho wa maisha ya Duncan. Tumsaidieni Duncan ili asukume gurudumu la maisha. Mtazamaji, tukirudi nitakuwa anatueleza alitoka vipi, lakini kwa hivi sasa nambari yake ya simu ni 07 1 10 864412, 0710 864412, 0710 86 44 12, na jina ni la mama yake mzazi ambaye ni Beatrice Kerubo. Ikija hiyo namba tafadhali, ukipata tumsaidieni kwa chochote alichonacho ili asukume gurudumu la maisha. Maanake Myanmar haikuwa raha kama alivyotarajia, ana machungu chungu nzima. Atatuambia alitokaje sehemu ile baada ya muda usio mrefu.
Welcome to Nanyuki Greenfields Phase 2 by Sheria Housing. Own a beautiful 50 by 100 plot for only 379,000. Title deed included. 22 minutes drive from Nanyuki town, 300 meters off tarmac, in a fast-growing neighborhood near Sarova Mayan and Storm Resort. Deposit only 30% and pay from as little as 25,000 shillings monthly. To book for site visit this Saturday, call us on 0721 902 528.
Iko nini mzee?
Si niliwaambia? Halo, niletee kama kawaida.
Kama sio Kavagara, wacha kiumane.
Hii chapati ni tamu sana.
Omera, sherehe bila Kavagara sio sherehe.
Dukani usiitishe unga, itisha Kavagara.
With features like Loop Goals and Invest for savings, quick loans and overdrafts, Loop Flex for buying now and paying later, all in one place. Get your own Loop Squad today and simplify your life. Loop it.
Mwanasiasa Philip Aroko anayehusishwa na mauaji ya mbunge wa Kasipul Ong'ondo Were aachiliwa kwa dhamana.
Ile hata mgurumo ambao alikuwa anaguruma sio ile ya kawaida, ni ile tu ilikuwa anataka kubomoa, ilibomoa kudunisha sijui nini.
Mafuriko yasababisha shule kufungwa na wakazi kuhama maeneo ya Lokichogio, kaunti ya Turkana.
Watoto wangu sijui kwa wapi saa hii. Mimi mnajua tu hapa Garden. Sijui njia nyingine mnafuatilia hiyo watoto. Sijalala siku nne.
Wizara ya Elimu yafunga shule ya msingi ya Garden of Hope huko Ngong kutokana na mizozo ya uongozi.
Do not think about touching the hardship allowance at Baringo County. If possible, you should even think about making it an extreme hardship place.
Utumishi wa umma wa kaunti ya Baringo watishia kugoma baada ya serikali kuondoa marupurupu ya mazingira magumu.
With features like Loop Goals and Invest for savings, quick loans and overdrafts, Loop Flex for buying now and paying later, all in one place. Get your own Loop Squad today and simplify your life. Loop it.
What exactly makes a great school of medical and health sciences? A focus on students' well-being, a clear balance between research and teaching, respect for its students, a deliberate encouragement for students' community involvement, and finally, a balance between quality and fees. A student's outright value proposition. Well, look at this. Seen that? Imperial College of Medical and Health Sciences. May intake ongoing.
Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences.
In the heart of Kenya's fertile farmlands, our story begins. Harvested with care, our maize is transformed using state-of-the-art milling technology, ensuring every grain is perfect for your table. Crafted by hand, prepared with love, and shared with joy. From farm to family, every bite is a celebration of togetherness and moments that matter most. Mfalme Ugali, pure taste, pure value from farm to plate.
Welcome to Boma Mabati Factory, the 2024 award winner in roofing solutions. All our products come with warranty and are KEBS certified. Be part of our many satisfied customers by visiting us to enjoy great discounts. Boma Mabati Factory, Mabati Poa, near Boma.
Glass zile nyepesi sana ndio haziwezi kupapasiwa, but hizo zinakrashiwa, zinarudishwa kwa factory.
Babangu ana go through an emotional breakdown after the drift with my mom. I don't think I'm going to be going abroad with you.
Na mtazamaji, tuko na Duncan Okindo katika shajara yetu ya pili, na tuko na funzo kwamba ukipata wakala yoyote ambaye anataka kusafirisha nchi fulani, pata uhakika kwanza unaenda wapi, unaenda kufanya kampuni gani, upate mawasiliano na hiyo kampuni kabla uweze kuabiri na ndege kuweza kuondoka ama kupanda ndege ili kuweza kuelekea nchi ambayo unaenda. Lazima upate uhakika, manake imani tu ulionayo kwa sababu umepata fursa, baadaye matokeo yake magumu sana. Ndio kama alivyopitia Duncan Okindo, alimwamini wakala yule na alijua anakwenda kutengeza maisha, lakini alichokipitia ni kigumu zaidi. Najua muda unasonga, lakini tueleze uliondokaje sasa pale pa kujikuta umefika nyumbani?
Kulikuwa na certain Chinese guy mwenye alikuwa ameabductiwa, amekuja pia kusuffer pale hivyo Myanmar, scam center. Alikuwa celeb huko China. So alisuffer for a while until now wakati alipata access ya ku communicate home, akaokolewa kutoka pale. So ikakuwa ni news ambayo inasambaa. So pale hivyo pia kuna time yenye Trump aliongelea kuhusu hiyo scam city ni nini. So hizo serikali nchi tofauti zika pressure nini Thailand like kukatia hiyo scam center stima, maji. So wale wa Chinese juu wako pale hivyo hawataki ku lose hiyo labor. Wakapanga nini, wakapanga certain operation kutu brainwash, watu weke places waseme ni rescue centers. Baadaye after hiyo mambo imeisha waturudishe pale kwa zile kampuni bado. So wenye walitupeleka kwa hizo rescue centers, ilikuwa sasa ndio like double punishment, tuteseke huko hivyo ndio tusikubali kuenda place yote, tukubali kurudi kwa zile kazi. Juu pia Thailand ilikuwa imesema itakuja kufanya operation ya kuondoa pale watu. So pia kuna wale pia walikuwa wanafichwa, like for me nilifichwa for a week before nipeleke kwa hiyo scam center. And then kutoka hapo hivyo venye mambo iliendelea kwa ngumu, juu walikuwa wameconfiscate simu zote. Kuna moja tu ambayo ilikuwa imefichwa ambayo sasa nilitumia kucommunicate na wasi wawili watatu huku. Then ikakuwa news, and then pia gava ikajua kuna wasi wanahitaji msaada huko hivyo. Then waka reach out to ambassador, ambassador aka reach out now to us hapo place tulikuwa. Though tulikuwa tunatumia hii simu ikiwa fiche, but tuli manage pia kujaribu kuongea ongea mbili tatu na ambassador akatry kutusaidia. Juu yeye mwenyewe angekuja pale hivyo Myanmar, ilikuwa noma pia yeye kukuja pale hivyo juu those people are hostile. Like ilikuwa tu ngumu, so ilikuwa like mvutano ya karibu mwezi na nusu hivi. Kulikuwa na au maribu sawa kwa nataka kupeana watu wenye wako hizo centers, juu walikuwa wamelipwa tu like hawa si wasuffer then warudi kwa hizo kampuni. So venye kulienda like 1.5 months hivi waliona imekuwa ngumu, itabidi tu tumepeana.
Na walihisi vipi baada ya kugundua kwamba kuna watu walio ndani ambao wamezungumza na watu nje? Hawakutaka kujua hizi taarifa zinatoka wapi wakati wamejua wamewapokonya simu zote?
Walijaribu sana, lakini tulikuwa tu tumeshikilia roho, tumeficha ile simu mbaya sana, juu wangejua pale hivyo una disappear, wewe unaenda tu unazikwa tu, yako inaisha, ama unauzwa. Juu pia ukiwa pale hivyo ulikuwa na kwa threatened like utauzwa nini, kidney yako itasonga, unaona? So kulikuwa na lot of, yani walikuwa wanajaribu kila namna wa make sure like hauko convinced kutoka pale hivyo. Unafika tu a point unasema heri tu niendelee tu na ile kazi, yeah, ndio urudi pale hivyo. So kuliendelea hivyo kwa hiyo mwezi moja na nusu.
Then sasa ndio wakati walikubali tu kupeana wasee, so waka make sure like for the last 2 weeks tulisuffer ile mbaya kabisa, mpaka wakatunyang'anya stuff zetu zote zenye tulikuwa tumekuja nazo kutoka Kenya, nini nini. Yani pale hivi ulitoka tu venye uko tu,
Na siku ambayo mlitolewa ni serikali ya Thailand ndio ilikuja kuweza kuwachukua huko.
haingeingia Myanmar. Ni wale rebels walikuwa wanaleta wasee kwa boda ndio wanawapeana.
So nyinyi ndio. Kwa hiyo mlichukuliwa mkapelekwa kwa boda.
Tulichukuliwa nao ma rebels tukapelekwa kwa boda, but
Lakini hawakuwa kupeleka kwa kuwanyanyasa wakati wanawapeleka.
walitunyanyasa kabisa juu ndio tutoke kwa mikono yao. Ilikuwa like personally nilikuwa nisha give up kabisa, ile like sasa sioni kama nitatoka huku, unaona. Na hiyo ndio kitu walikuwa nataka, like huo give up, useme mimi nirudisheni kwa ile kazi, niendelee tu na kazi badala ya kuniweka hapa kusuffer. Juu hata ukiangalia mazingira ile ya hiyo rescue center walikuwa wanasema, ukiangalia choo ilikuwa kimoja, like hata ukienda kujisaidia like ilikuwa tu mbaya. Hadi kuna muda mwenye miguu ilikataa kufanya kazi juu ile kupigwa, yani miguu ilikataa kufanya kazi for one week hivi, unaona. So ilikuwa yani imefika tu mwisho tu ndio watu peane.
Waweza kupenda, lakini ukashukuru kwamba ulifikishwa mpakani ukachukuliwa na ukawa uko salama salmin.
Yeah,
Umejifunza nini? Umejifunza nini wewe mwenyewe kama Duncan? Kwa sababu sio watu wote wanakwenda wakataabika. Kuna wengine wanakwenda nje na wakirudi wanatengeneza maisha yao. Na kuna wengine wanakwenda nje wanapata wakati mgumu. Wewe umejifunza nini katika masuala ya ajira hapa nchini na kusaka ajira nje ya nchi?
you cannot you like I can't trust in everyone, not just everyone, anyone. And when the deal is too good, I have to think twice, because if nilikuwa nimeamini huyu msee juu nimemjua, kumbe ndiye aliend up kuni betray.
Kuseti.
Yeah, so ni ngumu sana kutrust msee sahii.
Na serikali inaambiaje kuhusiana na kutengeneza nafasi za ajira?
Serikali manze, if kama gava inaweza kuwa tu genuine, i support vijana hapa hivi Kenya, like hata vijana hawezi fikiria kutoka nje, unaona. Juu venye nilirudi kulikuwa na tulijaribu jaribu kufuatilia fuatilia hii mambo yangu kidogo na nilikuja gundua pia like hata pia wale wenye walikuwa wameprocessiwa na gava wenyewe walikuwa wametapeliwa, unaona. So like if kama gava tu inaweza kuwa tu genuine tu iserve tu mayouths wake like genuinely, mayouth wanaweza kuwa satisfied kuwork in Kenya rather than kutoka nje. Sahii mayouth wanatoka nje juu wanaona like hakuna options hapa hivi Kenya, juu ni wase wengi sana wako unemployed. Yeah, wengi sana.
Unataka Kenya wakufanyie nini?
Mi nasema kama kuna job ambayo inanifaa yenye inaweza niwezesha ku solve some of my problems ambazo niko nazo kimaisha, naweza appreciate sana. Pia uwezo wa kifedha pia nijiinue place nilikuwa venye nimerudi, afya yangu haijakuwa fiti, nimekuwa nikijaribu kujitibu hapa na pale, but pia unajua nafaa kuingia kwa certain checkups ni nini, so imekuwa challenge kiasi sana. So ile usaidizi tu like Mkenya anaweza kuwa nayo yenye inanifaa kwa sahii, naweza shukuru sana.
Na una miaka mingapi Duncan?
Sahii niko na 26.
Naam, Duncan miaka 26, anataka kusukuma gurudumu la maisha, lakini kumbuka anahitaji matibabu, anahitaji ukaguzi wa kiafya kwa sababu alichopitia si rahisi huko Myanmar, na anasema kwamba kazi anahitaji, matibabu anahitaji, kujipanga kimaisha anahitaji. Kwa hiyo tafadhali mtu yoyote ambaye anaweza kumsaidia Duncan Okindo itakuwa vizuri zaidi. Nambari yake ya simu 0710 864412 ndio nambari, na italeta jina la Beatrice Kerubo, jina la mama yake mzazi, na utakachokutuma kitamfikia. Kama ni kazi pia piga hiyo nambari, utamueleza na atapata kazi. Lakini ametuambia kweli Kenya serikali ni wakati waangalia masuala ya kuweza kufufua viwanda vingi, kuangalia nafasi ya kubuni nafasi za ajira nyingi, manake sio wote wanaokwenda nje wanafaidika. Wapo wengi wanafaidika, lakini baadhi wanadaiwa. Anasema kwa hiyo ni fursa kwa Wakenya, tutafuteni kazi, lakini tuwe waangalifu, huenda ukajipata mahali pabaya. Duncan, kila laheri, mimi naamini utakuja isimulie story kama funzo tu, lakini utakuwa uko mahali pazuri maishani. Kwa hiyo counseling muhimu, mimi narudia, counseling ufanyiwe, matibabu upate, alafu upambane katika maisha.
Nashukuru sana.
Naam, mtazamaji, ni kutoka hapa tunakamilisha Shajara katika siku ya leo. Swaleh Mdoe uko tayari na taarifa kuu.